Mwenyekiti wa kamati ya Roho Mbaya, kwema?
Kwema, mzima.
Mzima?
Niambie.
Mwaka mpya mnaufungaje?
Mwaka mpya tunashukuru Mungu, tunaufunga katika stahiki zake. Tunaufunga katika vile ambavyo tumepanga. Tulisema leo kuna kwamba tunaufunga mwaka mpya katika shangwe na kuhakikisha timu inafanya vizuri na kuacha mwaka huu uliokwisha changamoto zake na kuingia katika mwaka mwingine katika furaha. Yeah.
Changamoto kwa mmeziachia huko.
Ya, tunategemea kufanya makubwa zaidi. Tunategemea kufanya makubwa zaidi baada ya mechi hii na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana kwa sababu hakuna kinachoshindikana.
Makubwa kwa upande wa usajili ama kitu gani?
Ya usajili nafikiri kila mtu amejionea. Kuna kwamba watu walioamini kuna kwamba ujio wa Saido utakuwa hauna impact, lakini Saido amekuja na usajili umeuona na majibu yamepatikana. Kwa hiyo wanaokuja tunaamini watafanya zaidi ambacho anakifanya Saido. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwa viongozi wa Simba watafanya kitu kizuri ambacho kitaleta impact kwenye timu na timu itafanya vizuri zaidi ya hapa.
Mlifunga wakarudisha, hatimaye kama vile walikuwa wameongezea kitu hivi.
Prison hawajawahi kuwa rahisi kwetu. Mechi zote tunazocheza na Prison hazijakuwa rahisi. Angalia hata mechi ambayo iliyokwisha tumepata goli lakini katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo sisi ni matumaini yetu kila tunapokutana na Prison. Kwa hata leo haikuwa mechi rahisi. Watu wanachukulia mechi rahisi kwa sababu imepatikana idadi ya magoli mengi, lakini haikuwa mechi rahisi. Hawa ni watu ambao wana ushindani mkubwa wanapokutana na Simba. Kwa hiyo ni timing tu ambayo ilikuwa inatumika, uzoefu wa Simba, na unajua Simba ina wachezaji ambao ni matured, wanatumika muda wote, wakati wote wanakupa matokeo mazuri.
Vita ya ufungaji kwa John Raphael Bocco ameongeza magoli 9 hivi sasa, bado moja amfikie Moses Phiri, lakini kule juu kuna Fiston Mayele. Unazungumzaje kiwango chake? Amerejea, lakini leo amefunga goli 3.
Ni kweli, mimi nafikiri swala la Bocco nilishawahi ongea. Mara nyingi watu wamekuwa wakimdhihaki Bocco hususan pale ambapo alikuwa anapata pata injury. Lakini mchezaji kama ameweza kufika tangu ameanza kuchezea ligi ameweza kufikisha almost goli 100, na huyu sio mtu mdogo. Watu wanaleta masiara tu, mpira ni kitu kingine. Mchezaji anapofikia idadi hiyo manake kuna kitu ambacho anacho. Hata kama unamkosa katika mechi moja, mechi mbili, lakini anapokuja kwenye mechi nyingine anakuonyesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo injury mimi nafikiri ndio zilizopelekea Bocco ashindwe kuonyesha performance nzuri, lakini sasa hivi unaona yuko sawa sawa, anafanya kazi yake ambayo watu wengi tulikuwa tunaamini yuko nayo na anatimiza majukumu yake.
Pengine ushindani wa Prison leo imekuwaje?
Kwa ushindani wa Prison kwa Simba.
Ushindani wao,
Unajua mechi yoyote au kitu chochote ukikitaka kwa sifa, ukitafuta matokeo kwa uharaka, hata katika maisha hakuna maisha ya shortcut. Ukiforce matokeo katika maisha ya kawaida lazima hilo jambo litakukuta. Kwa hiyo nafikiri wao waliingia kwa focus moja tu ya kuona kwamba lazima wapate matokeo na ndio maana imetokea kitu kama hicho.
namna ambavyo Saido amesajiliwa na nyie kama mashabiki mkampokea. Mchezo wa kwanza anafunga goli 3, assist moja, analeta furaha kubwa zaidi.
Nafikiri ni mwendelezo wa viongozi wa kile ambacho wanachokifanya. Simba ni wana viongozi weledi wanaojua kuona kwamba wakati gani wanapaswa kumsajili mchezaji wa aina gani na kwa nafasi gani. Ikitokea bahati mbaya mchezaji ameshindwa kuperform, hivyo vitu vipo ulimwenguni kote, kwa sababu mchezaji anaweza akawa na performance kwenye eneo fulani au sehemu fulani ama nchi fulani, akaenda sehemu nyingine performance ikakataa. Hivyo vitu vinatokea, lakini kila mchezaji anayekuja Simba tunaamini kuona kwamba anaweza kuisaidia timu na amefanya kile ambacho wana Simba wote tunategemea kuona kwamba anacho. Pale ambapo watu waliamini kuona kwamba ni mzee na hawezi kuisaidia Simba, lakini leo tunaona goli 3 assist 1, maana ni wastani wa goli 4. Ni wastani wa goli 4 kwa mechi moja.
Na anafikisha goli 9 na assist 5.
Kwa hiyo mimi sioni kama Simba walibahatisha kumsajili Saido, na sio kwamba walifanya kitu kama ni bahati mbaya. Wana makusudi na walikuwa wanaamini anakuja kuisaidia Simba.
Wana makusudi na ameisaidia mpaka
Na tuna matumaini makubwa kwa nchi hii tayari ameshaisaidia, kwa sababu hatuangalii mechi moja, tunaangalia muundo mzima wa ligi zetu, kwa sababu tunatoka hapa tutakwenda Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi, tutarudi tutaendelea na ligi yetu, kuna FA, hali kadhalika tuko klabu bingwa. Kwa hiyo hatuangalii mechi moja, tunaangalia ni mtu ambaye anakuja kufanya kitu gani katika timu katika kipindi chote ambacho yeye atakayeweza kuhudumu katika klabu.
urejeo wa John Raphael Bocco. Hii ni mechi yake nyingine tena, anatupia goli 3 akiongeza idadi ya goli 9, na Simba pale mnakuwa na Moses Phiri goli 10, Bocco goli 9, Saido naye akiongeza pale idadi nyingine ya goli 9.
Masikitiko yangu mimi ni kuona baadhi ya wachezaji wanakuwa na injury ambazo kiuhalisia ukiziangalia ni za makusudi katika timu pinzani, kwa sababu hata ukiangalia leo Inonga amepata injury ambayo kiuhalisia ulikuwa unaiona ni ya makusudi. Hali kadhalika Phiri unayemuongelea pia amekuwa hivyo hivyo. Swala la Bocco ilikuwa ni swala la muda.
Kwa nini nimeanza kuwataja hawa watu wawili na hizi injury ambazo wamezipata na swali ulioniuliza, nimeanzia huku ili uone mtiririko wa kile ambacho kinaendelea. Bocco alikuwa injury almost msimu wa kwanza, mzunguko wa kwanza wote alikuwa hayuko sawa, lakini mechi za mwishoni umeona amekuja na mpaka sasa hivi amefikisha idadi hiyo ya magoli. Moses Phiri ana goli 10, lakini juzi umeona injury. Na unaona sasa kuona kwamba kitu gani kinachofanyika kuwarudisha wachezaji nyuma katika kile kinyang'anyiro ama katika ile kazi yao ya kuweza kuscore. Kwa hiyo mimi nina imani Bocco amerudi na ni Bocco.